Siku zote huwa anasema usione mtu yoyote duniani amefanya kitu cha kipuzi au kitu cha kijinga ukafikiri kwa akili yako wewe haraka haraka ni mtu mjinga. Hayo ni maoni yako na malengo yako tu. Si kila mtu anayefanya kitu cha kipumbafu duniani ukafikiri wewe ni mpumbafu. Kuna watu wengine hujiegesha kwenye swala la kipumbafu au hujifanyisha jambo fulani la kijinga ili ajue idadi ya wajinga duniani ipo kiasi gani. Kuna watu wengine hujivalisha mavazi ya kijinga au hujivalisha mavazi ya kipumbafu. Kwa akili yako ukimtazama wewe unafikiri ni mtu mjinga au mtu mpumbafu. Hapana, mtu huyo hutumia njia hiyo kujivalisha mavazi ya kijinga ili ajue idadi ya wapumbafu mitaani ipo kiasi gani au idadi ya wajinga duniani ipo kiasi gani. Mojawapo ya njia ya kujua akili ya wajinga au watu wapumbafu duniani, fanya kitu cha kijinga, utajua idadi ya wajinga ipo kadhaa au ipo kiasi fulani. Sina mengi. Kikosi cha wanyama wakali Elephant Dume 25 2025 nimejipanga kukuletea kazi ya maangamizo ambayo itaelezea uzuri wa wanadamu. Tajirika watakusifia, kosa mali watakutukana, hadi na bata watakuzomea. Hizo ndo kazi ambazo nimeziandaa 25 2025. Sina mengi, mwamba ni mwamba tu. Tembo dume hata cheza na kifaranga cha kuku hata siku moja, na simba dume huwezi ukamchanganya kwenye zizi la ng'ombe, na kifaru dume huwezi ukamchunga kwa fimbo. Chunguza sana mwanadamu. Kikosi cha wanyama wakali kisha pamoja, mwamba ni mwamba.